Kumbuka kusubscribe.
Bwana alishuka kwa sababu dhambi za Ninawi zimefika mbinguni. Bwana akaona hawa nao ni wanangu. Mdhambi yeyote usimdharau, usimtukane, usimchukie. Mdhambi yoyote mpende. Upendo ulimshusha Yesu Ninawi. Upendo ulimshusha Yesu Ninawi, si kuangamiza. Na Mungu anaposhuka, nisikilize kwa makini. Mungu anaposhuka anachagua mwanadamu. Anachagua mwanadamu. Kwa hivyo ninafahamu fika wewe ni Yona wa leo aliyepokea hili bahasha. Wewe ni Yona wa leo, na Mungu ameshazungumza nawe, lakini leo anazungumza nawe tena. Anaita Yona, Yona, oh Yona mtumishi wangu, ondoka uende Ninawi, kwa sababu dhambi za Waninawi zimenifikia. Na dhambi zinapofika, kwa sababu zinatesa watu, hawa ni wanangu, nitashuka. Siwezi kukaa, nitashuka. Ninawapenda mno, ninawathamini sana. Hawa waliumbwa kwa sura yangu, hawa ni wanangu kweli kweli, kiasi kwamba ukiwakorofisha umegusa mboni ya jicho langu. Yona, Yona, ondoka uende Ninawi. Yona akaondoka akaenda Tarshish. Ninawi na kuna Tarshish. Wewe umechagua kwenda wapi? Na bahasha. Unajua binadamu tulioko hapa, kuna watu Mungu anasema nenda mbele, sisi tunakwenda nyuma. Tulioko humu kwenye kambi tupo watu ambao Yesu anasema geuka kulia, nenda kulia. Tunageuka kushoto, tunakwenda kushoto. Yona, nenda Ninawi mwanangu, nenda Ninawi, wewe ni mtumishi wangu, una bahasha langu, una shuhuda wa shahidi mwaminifu. Nenda Ninawi. Yona kaingia meli kwenda Tarshish. Si kwa kukosea kuingia meli, kwa kuchagua kuingia meli inayokwenda Tarshish kwa makusudi mazima. Asijue mtumishi wa Mungu, asijue. Huwezi kumkimbia Mungu, huwezi. You just can't. Huwezi kumkimbia Mungu. Na hata kama amekuachia kidogo unaendelea na safari ya Ninawi, usidhani umemkimbia Bwana. Atakukuta mahali, mtakutana naye. Sauli alikutana naye. Usalama ni kwenda Ninawi. Bwana anaposema nenda Ninawi, usalama ni kwenda wapi jamani? Nenda Ninawi. Kwa hivyo akaanza kumkimbia Bwana progressively, taratibu kwa meli, kwa sababu si kuingia tu ndani ya meli inayokwenda Tarshish. Alipoingia juu kwenye meli hakukaa juu juu, akaingia wapi? Anazidi kwenda mbali na Mungu. Tena hata alipofika chini hakukaa tu, akaenda tena zaidi kumkimbia Mungu. Akafanya nini? Akalala. Na kuambia huko ni kumkimbia Mungu vibaya sana. Unamkimbia Mungu na dhamira yako inaweza ikaruhusu ukalala. Ndivyo mwanadamu alivyo. Usijifanye kuwa shupavu sana wa kiroho. Shetani anaweza kukuongoza taratibu akakutoa tu kidogo kwa Yesu, lakini hatua kwa hatua, hatua kwa hatua akakuongoza mpaka dhamira yako ikawa butu. Husikii tena sauti ya Mungu.
Mungu akasema, oh Yona, Yona, unajua kujificha eh? Sawa. Mungu akasema wala siendi mwenyewe, upepo njoo ifuate ile meli, halafu fanya vitu vyako upepo. Haleluya. Meli ikasema mimi tabia yangu ni kumtii Bwana, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa upepo. Upepo ukageuza ukafuata meli. Meli ilishughulikiwa, marubani wakahangaika, abiria wakatapika, na bado meli haiendi sawa. Ikabidi waondoe vitu vyote watupe nje, wasijue tatizo sio mizigo. Kuna mzigo mwingine, kuna mzigo mwingine unaitwa Yona, mzigo kuliko mizigo yote. Wametupa mizigo yote, chombo bado. Wakauliza, hivi kuna nini? Kuna nini? Wakahangaika, wakatafuta. Baadaye wanakuta mwanamume mmoja amelala chini ya meli. Meli imesukwasukwa, hali ni mbaya, mwanamume amelala chini ya nini? Usingizi wa kiroho unaweza kuwa na wakina cha namna hiyo hiyo. Mungu akatingisha. Wakati mwingine Mungu anatingisha kwa ajali, mtu asisikie. Wakati mwingine Mungu akatingisha kwa kukukosesha zile mali alizokupa, mtu asisikie. Wakati mwingine Mungu akatingisha wewe mwanamume mzima mwenye afya miraba minne, akakuweka kwenye kitanda akisema, Yona, nenda Ninawi, acha kwenda Tarshish, bado usisikie kwa sababu umelala. Akatingisha. Lakini Yona akaamshwa na wasiomfahamu Mungu wa mbinguni. Ndiyo maana unapokwenda kuhubiri watu wasiomfahamu Mungu, ondoa kiburi. Mungu huwatumia wakati mwingine kuamsha watu wa Mungu. Kuna visa tele kwenye Biblia. Usiende na kiburi, acha. Ndio maana Yesu anasema vizuri kabisa, nenda kwa upole, nenda kwa upole. Na hivyo Yona, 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 amka. Wakimwamsha wanashangaa, wewe ni mtu wa aina gani? Yaani kila mmoja ameamka anahangaika, anataabika, wewe umelala. Yona, umelala, amka. Wakamleta juu, wakatuambia, hebu tuambie wewe ni nani? Yona akagundua ya kwamba haisaidii kuendelea kudanganya. Akasema, mimi ni Mwebrania. Akaeleza, mimi ni mtumishi wa Mungu. Unajua kuna mahubiri mafupi lakini makali. Makali. Aliposema tu mimi ni mtumishi wa Mungu, wakaelewa huyu mtumishi wa Mungu ndiye anayefanya meli ziwe namna hii. Huyu si miungu tunayoifahamu. Huyu si Mungu wa kawaida. Yona akawaambia, ninamkimbia Mungu. Sema, kumbe ni wewe umetuletea shida hii. Akawaambia, nishikeni mumtupe baharini. Wakaanza kuulizana, mtu wa Mungu wa namna hii anashikwaje? Anatupwaje baharini? Mtu wa Mungu wa namna hii. Wakashindwa kumtupa. Akawaambia, nichukueni munitupe baharini, nimewaambia. Kwa sababu chombo kinazidi kutaabika na karibu aharibikiwe. Wakajitahidi, wakaomba Mungu ya kwamba wewe Mungu wa huyu Yona, utusamehe tu kwa hili tutakalolifanya ili wawe salama. Wakamchukua Yona, kwa sababu Mungu amesema, oh Yona, unapenda mchezo wa kujificha? Sawa, ngoja sasa nikuonyeshe kujificha. Akamchukua akamweka wapi? Ninyi mnafahamu akamweka wapi Yona? Akamweka wapi? Kwenye tumbo la samaki. Sasa mimi samaki ni mtamu kula, lakini akiwa mbichi, halafu uniweke ndani ya tumbo na mautumbo ya samaki mbichi, Niachie hapo, mwingine asitapike. Yona, unataka mchezo wa kujificha? Mbona hata mimi Mungu naufahamu. Ngoja basi nikufiche, nikuonyeshe namna ya kujificha. Siku ngapi? Siku tatu ndani ya samaki. Yona humo ndani anaomba. Ulipofika wakati amekuwa sawa, Mungu akasema, samaki nenda upande ule aliyokuwa anakimbia kutoka. Geuza safari, rudi nenda wapi? Geuza, rudi nenda wapi? Ninawi. Akatokea kiumbe aliyetapikwa. Huna haja ya kuuliza alikuwa anafananaje, wala huna haja ya kuuliza ya kwamba alikuwa amepaka perfume ipi. Yona alikuwa hafai. Kwa hiyo ilibidi arudi kwenye yale maji tena aoge. Lakini alipotoka hapo, mpango wa Tarshish kufa. Kufa. Huyu Mungu akikupa bahasha, nenda Ninawi. Mungu ana watu wake pale. Nenda Ninawi. Nina maana gani? Kila mmoja wetu hapa Mungu atampa njozi fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nisikilizeni. Kila mmoja wetu hapa Mungu atampa njozi ya kazi ya Mungu. Tena utaifahamu. Haijifichi. Nisiseme utaifahamu, unaifahamu. Mungu ameweka njozi ya kazi yake kwako, na njozi hizo zinatofautiana tofautiana. Yona alipewa Ninawi. Kuna wengine mmepewa Chome hapa, wengine mkapewa Rorya, kuna wengine mmepewa Bwasi, kuna wengine mna kisiwa fulani huko ambapo hakifikiki, lakini kuna wengine mmepewa ofisi uliko, kuna wengine mmepewa nyumbani pale, shuleni kule shuleni kule, kuna wengine mmepewa. Kuna wengine mmepewa shambani mahali ulipo, kwenye kijiji mahali ulipo. Kuna wengine ni taaluma Mungu aliyokupatia. Taaluma ndio njozi Mungu amekupatia. Mungu anapokupatia njozi ya kwenda Ninawi, nenda Ninawi. Nenda Ninawi. Bwana anakutakia mema, kuna mema aliyokuandalia. Usichelewe kupata mema, kwa sababu Bwana anakutakia mema. Yeye anawatakia watu wake mema. Yona hakwenda Ninawi kwa sababu aliogopa Waashuru walikuwa ni taifa lenye nguvu sana. Waashuru walikuwa ndio wanaotawala. Waashuru walikuwa wakatili. Waashuru anasema, mimi Myahudi unanituma kwa Waashuru, hapafai kwenda. Kumbe huko ndiko mahali Mungu amemwandalia vinono vya mibaraka yake. Lakini yeye anadhani vinono viko Tarshish. Nenda mahali Bwana anakokutuma. Nina maana hii, ikiwa Bwana amepalikiza njozi ya nyimbo, imba, imba, imba. Weka moyo wako wote pale, weka nguvu zako zote pale, weka akili zako zote pale, weka ubunifu wako wote pale, weka muda wako wote pale. Imba. Wakikuuliza kwa nini muda wote, mwambie hapa ndipo Ninawi yangu, ndipo Bwana aliponituma. Imba. Waingereza wanasema sing your heart out. Imba moyo wako utoke. Sing it, Tumaini. Sing it. Sasa niwaambie, na najiambia mimi mwenyewe, kuna upumbavu unaendelea miongoni mwetu wanadamu. Mungu anaweka njozi kwa ndugu yangu pale Tumaini. Halafu Tumaini anapotaka kuimba moyo wake wote, anatokea Geoffrey anasema usiimbe. Mungu anisamehe, nimekuwa Mungu. Mungu anasema nenda Ninawi, unaondoa mguu wako kwenda Ninawi. Mimi mchungaji Mbwana nakuja kusema hapana, kaa kitako au nenda Tarshish.